Leo nakusogezea moja kati ya maneno ambayo yaliwahi kusemwa na watu mahiri sana duniani. Naanza na hili hapa. Waungwana wanaongea kwa sababu wana jambo la kuongea. Washenzi wanaongea kwa sababu wana midomo. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa. Usimuulize mwanaume umri wake mbele za watu. Usimuulize vile vile mwanaume kipato chake mbele za watu. Mwenye busara hujifunza kila siku, hata kutoka kwa mjinga. Ukitaka kumpa mpe anayekupa. Ukimpa asiyekupa, hukumpa umetupa. Ukimpa anayekupa, hukutupa umeweka. Siku hizi undugu kuzikana, si kulishana. Usiruhusu jana itawale sana leo. Ndoa sio kubinua kiuno kitandani ukidhani ndio kupendwa. Usiangalie ukubwa wa tatizo, angalia uwezo wa Mungu katika tatizo hilo. Kufeli sio kinyume cha kufanikiwa, ni sehemu ya mafanikio. Kupenda ni ugonjwa wa akili, alisema hivyo mwanafalsafa Plato. Huwezi kumsaidia kila mtu katika dunia hii, lakini kila mtu anaweza kumsaidia mtu. Ukimya wa marafiki zetu ni hatari sana kuliko kelele za maadui zetu, alisema hivyo Martin Luther King. Kinachokufanya tajiri sio fedha zake, bali ni dhani ya hizo fedha. Mabadiliko sio kitu rahisi, lakini ni kitu kinachowezekana, alisema hivyo Barack Obama. Mungu pekee ndiye anayependa maendeleo yako, alisema Madebe. Wanaofanikiwa sana ni wale wanaoshindwa mara nyingi. Siasa ni sanaa ya kuyaangalia matatizo, kuyatafuta kokote yalipo na kutaka kuyatibu bila kufuata njia sahihi. Onyesha matukio, usitutishe kwa mipango.